Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema leo tujifunze. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, ndoa ni lazima ifungwe kanisani? Na kama ndiyo, imeandikwa wapi? Je, ndoa ni lazima ifungwe kanisani? Na kama ni kweli, je, imeandikwa wapi? Jibu ni kwamba ili kujibu swali hili lazima tuanze tuchambue. Kuna kitu nataka nikufahamishe. Kwanza tujue ndoa ni nini. Ndoa ni muunganiko kati ya watu wawili, yaani mume na mke, wanaotambulikana na kuheshimika katika jamii au kisheria. Pale mwanaume anapomwona mwanamke na kupatana naye ili waishi pamoja kama mume na mke na kufata utaratibu wa kijamii. Kwa hiyo wazazi wanawaruhusu wale watu au walezi au wazee wa ukoo au watu wanapokea mahari au wapokea mahari, kisha wanaidhinisha jambo hilo aidha kijamii au kiserikali, na wale watu wanaitwa wanandoa. Sasa kuna aina mbili za ndoa. Kuna ndoa ya wapagani na ndoa ya Wakristo. Ndoa ya pagani ni zile ndoa ambazo sana sana hazitimiliki au hazithibitishwi na Mungu au kanuni za kimungu. Ni kama zile za kijamii, za kiserikali au za dini nyingine, kwa mfano za Kihindu, Kiislamu, Kibudhi na kadhalika. Zote hizi ni ndoa za wapagani. So zingatia haya. Kwa hiyo ndoa yoyote isiyo ya kimungu ina maana ina ushetani ndani yake. Kuna ndoa ambazo ni za kishetani kabisa, tunaona za jinsia moja au za wanadamu na wanyama. Hizo zote ni ndoa za kishetani. Sasa nataka tuangalie aina ya pili ya ndoa ambayo tunataka tuizungumzie leo, tuseme ni ndoa ya Kikristo. Hii ni ndoa ambayo sana sana inafungwa kwa ajili ya utimilifu wa kusudi la Mungu. Na hizi ndoa sana sana zina kanuni. Kwanza, wote wawe ni waamini. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:39, Wakorinto wa kwanza 9:5, Wakorinto wa pili 6:14 mpaka 16. Lakini cha pili ni mume mmoja na mke mmoja. Soma Mathayo 19:4 mpaka 5. Maandiko anasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini tatu, ni lazima malazi yawe safi kwa wanandoa. Waebrania 13:4 anakuambia ndoa naye iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Lakini ukisoma pia Wakorinto wa kwanza 7:5 anakuambia msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Lakini nne ni hakuna talaka. Ndoa ya Kristo lazima hairuhusu talaka. Wakorinto wa kwanza 7:39 mpaka 40. Samehe 7 mara 70. Lakini pia kwenye kitabu cha Mathayo tunamwona Yesu anasema kwamba ampaye talaka mwenzake ina maana anamfanya azini, naye anayekuja kumwoa ina maana anazini. Lakini pia tano, mme ni sharti ampende mkewe, lazima ampende mkewe. Soma Waefeso 5:25 mpaka 31, anakuambia mme kumpenda mkewe ni amri ya kindoa, awajibu na ni wajibu wake, kwamba wajibu wa mume kwa mke ni ampende mkewe na kumheshimu. Lakini sita, mke ni sharti amtii mmewe na kumnyenyekea, ni amri ambayo imetolewa kimaandiko. Waefeso 5:22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu. Sasa swali la kujiuliza, je, ni kwa nini watu wafunge Ndoa kanisani? Na je, ni takwa au ni lazima? Mkristo ambaye anathamini ukamilifu wote wa kimungu katika maeneo yake yote ya kiroho na kimwili, kufungia ndoa yake kanisani itakuwa ndiyo chaguo bora. Kwa nini kanisani? Faida za kufungia ndoa kanisani ni zipi? Kwanza, kanisa ni mahakama ya Wakristo. Hicho kitu lazima tujue. Kwa ni sehemu ambayo wale wa wenzi wanaweza kushauriwa, wanaweza kupewa maonyo, wanaweza kutatuliwa migogoro, lakini pia wanaweza kupewa mwongozo, lakini na nguvu ya Mungu inayoweza kuachilia upatanisho kwenye ile ndoa. Tukiona Wakorinto wa kwanza 6:1-3 anakuambia, je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzako athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Kukata hukumu zilizo, hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi zaidi sana mambo ya maisha haya. Cha pili ni ushuhuda mwema. Unapofunga ndoa kanisani, huo ni ushuhuda mwema na mzuri. Soma Zaburi 35:18, maandiko yanasema, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanakuonesha kwamba kwa nini ufunge ndoa kanisani. Hata kama kimaandiko hakuna sehemu ilionyesha kwamba watu wanafunga ndoa kanisani, japo kitu kilichoonyeshwa ni mahari zilizotolewa. Tunaona Rebeka akitolewa mahari na Isaka, lakini pia tunaona Yakobo akitoa mahari kwa Lea na Raheli. Lakini masuala ya kuja kufunga ndoa kanisani hatukuonyeshwa kwenye Biblia, japo ni jambo zuri kwa sababu ni mambo ambayo yameonyeshwa kulingana na maandiko kwamba kufanya hivyo inaonyesha baraka na inaonyesha thamani. Mimi naitwa Apostle Johannes Stone. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.